Mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Twiga wa Tanzania. Tuko naye hapa, tutapiga naye story. Niko na Zailisa, lakini ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kujizawadia gari na tuko nayo hapa gari yetu mpya. Mimi nataka tuzungumzie gari, tusizungumzie vitu vingine. Gari ndo kila kitu, kwa sababu tukiangalia upambanaji wa Zailisa mpaka hapa alipofikia, it's a big step ambao ameifanya kumiliki gari lake mwenyewe. Niko naye hapa Zai, mambo vipi?
Poa.
Are you good?
I'm good. Kwanza hii sio mpya, hii ya zamani.
Namba hii lakini
Sawa, lakini sio mpya ambayo unaisema.
Hii sio ile ambayo umejizawadia.
Sio hii.
Okay, ile ambayo umejizawadia ni gari gani?
Harrier.
Ni Harrier. Why haujaja nayo?
Ipo kwa Dick Sound na kuna vitu anaweka.
Okay.
Yes.
Hii ni ya nani? Nao pia ni ya kwako? Kwa maana Zailisa ana jumla ya gari ngapi sasa hivi?
Yaani, mbili.
Wow, una gari mbili. Jamani, na mimi niko mbioni kununua gari. Okay, alinunua nani labda?
Nilizawadiwa pia.
Okay, na nani?
Na DSTV.
Ah, okay, kwa maana ile pale umejizawadia mwenyewe, hii umezawadiwa na DSTV kutokana na ufanyaji wa kazi zako.
Yeah.
Tuzungumzie sanaa yako alafu tutarudi kwenye ile gari mpya ambayo umepata umejizawadia wewe mwenyewe. Zai, wewe ni mwigizaji bora sana na unafanya vizuri sana sana sana. Ni changamoto ipi ambayo uliwahi kuipitia kwenye sanaa yako ukatamani kuacha kabisa kufanya sanaa?
Kiukweli kwenye sanaa mimi sijawahi kupitia changamoto kubwa, yani ambayo ikanifanya niwe down sana, no.
Oh yeah.
Changamoto tu za kawaida ambazo zinavumilika.
Oh yeah.
Yes.
Sawa sawa. Tukitazama mlolongo wa Zailisa, maisha yake ni mtu wa kuwa nje ya Tanzania sio zaidi ya mara moja mara mbili. Tunamuona nje sana Tanzania, anarudi kwa muda mchache alafu anaondoka, na nimesikia unajiandaa kufanya biashara ya cosmetics. Ukitazama cycle ya wafanyabiashara, unahisi unaweza kuingia kwenye cycle yao na ukawapita, kwa sababu wako wengi wafanyabiashara wa vipodozi?
Hamna, hata nikiingia kwenye hiyo cycle sitaingia kwa ajili ya kushindana. Kila mtu ana kitu chake cha tofauti.
Oh yeah. Oh yeah.
Huyu atauza hiki, watu watapenda hiki, wewe utafanya hiki. Vitu viko vingi. Sidhani kama wauza vitu wanakuwa wana kila kitu ambacho mimi sitaweza kuuza. Kwa hiyo unaangalia tu soko linaendaje.
Oh yeah.
Wewe unaingia na nini, wenzako wana nini, wewe unajitofautisha vipi? Yeah.
Kwa maana hizi safari zako unapoenda kule ni unaenda kutengenezesha bidhaa zako kama vile alivyokuwa Aunty Ezekiel ametengeneza za kwake, Nandy ana ya kwake, ama unaenda kwa ajili ya kuangalia soko la kuchukua bidhaa zao wanazozitengeneza kuzileta Tanzania?
Kila kitu kikiwa tayari, plan zote zikiwa sawa, mtajua.
Okay. Nini ulifikiria ukataka kufanya biashara ya cosmetics? Kuna biashara nyingi. We ni mtu wa mavazi, why sio duka la nguo, why sio kutengeneza brand yako, why sio kutengeneza brand ya nywele yako, kwa sababu you're fashion na watu wanakufuatilia sana kwenye vitu unavyovivaa.
Mi napenda urembo na ndio kitu ambacho nakifanya sana. Ni kitu ambacho nishawahi kukijaribu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nina uzoefu nacho at least angalau. Kwa hiyo naweza hata nikajua wapi naanza.
Okay. Sawa sawa. Nimesikia umetuambia huko mbioni kwenye swala zima la mahusiano, pengine tunategemea kucheza harusi nyingine, japo kwa kuna drama drama hapa kati ulitupitisha nazo, mara o tarehe 28 naolewa, mara o kila kitu kilikuwa kina muda wake. Mwisho wa siku tukaja tukarealize kwamba ilikuwa ni birthday yako, but ulikuwa unafanya as unataka kuolewa. Ni kwamba kulikuwa kuna sherehe inafanyika nyuma ya panzia tofauti na hii ya birthday ambayo tuliiona.
Hapana, mimi sikusema naolewa, nilikuwa tu nasema save the date.
Save the date.
Yes.
Nilialikwa na watu tukawa tuna, and by the way tulionaga na zile picha za yule dada ambaye amefanana na wewe.
Yes. Ndio hiyo party mmeiona ni birthday.
You posted.
Ni yule hapana. Sio mimi, umeshasema alifanana na mimi.
Yeah, we know that, we know that.
Yes, mimi nilimposti tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, tuzungumzie gari hii ambayo mpya. Ni nini ambacho kilikupelekea ukasema acha nijizawadie gari ya Harrier? Which your dream car?
Ni gari ambayo naipenda.
Dream car.
Yes, nilisema nikitoka humu nitaingia pale. And then nikitoka pale inshallah nitaenda kwingine.
Okay.
Yaani ile ndo gari yangu nilikuwa na wish iwe gari yangu ya pili.
Okay. Sawa. Ulikuwa unaishi ile gari ya pili. Hii gari umezawadiwa na DSTV, ile gari umezawadiwa na umejizawadia mwenyewe.
Mwenyewe.
Alafu kuna ile gari ambayo ulizawadiwaga ile ya kule.
Ipi?
Ile ya kule ambayo
Mimi sijawahi kuzaa, ni gari mbili tu nimemiliki mpaka sasa hivi. Sina gari nyingine.
ile ambayo alikuzawadiaga yule mumeo.
Nani?
Yule mumeo.
Sijawahi kuzawadiwa gari na mume wangu.
That day kwenye sikumbuki ilikuwa ni nini, but
Nimeshakwambia nimezawadiwa na DSTV.
kwa hakukuzawadia gari. It was a drama ilitokea.
Nilizawadiwa gari na DSTV.
So ile gari hakununua yeye, ni ilinunuliwa DSTV.
Nilizawadiwa gari na DSTV. Gari ilitoka DSTV.
Ah, gari ilitoka DSTV. So sio yeye aliyenunua.
Wewe elewa tu, nimeshakwambia hivyo.
Mbona kama unataka kutufanya tunaniliu. Lakini yeye ndo alisema amenunua.
I don't know, sijui.
Na wewe ukakubali kabisa mume wangu kanunulia. Si, au ndo ile tunafichaga kuhusiana na mahusiano yetu.
Mimi nilisema wapi? Sitaki kuongea hivyo vitu, lakini sidhani kama kuna sehemu nilisema hivyo.
Okay. Kwa maana yeye hajawahi kukununulia kitu chochote ambacho kinahusiana na swala la usafiri kabisa.
Nimekwambia nimemiliki gari mbili mpaka sasa hivi, ambayo ndio ya kwanza hii imenunuliwa DSTV, ya pili nimenunua mwenyewe basi.
Hii ni kubwa kuliko. Mimi nilijua ile gari ya mwanzo na hizi zitakuwa ziko tatu sasa hivi. Kumbe ni mbili tu, kwa maana ile ndio hii hapa.
Yeah.
Okay. Sasa ndugu zangu nadhani mmeelewa hapo. Hii gari kaitoa na niliu.
Okay, Zai, hapo hapo kwenye gari. Siku hiyo unajizawadia vile vile na Chris Outfit alikuwa anajizawadia. Nini special ambacho kunacho wewe na Chris mpaka mkaamua mfanye vitu kwa siku moja?
Chris mimi ni rafiki yangu sana, ni mwanangu sana. Alafu yeye ndo alianza kununua gari. Kwa hiyo na mimi nikamwambia na mimi nina gari inakuja. Iko njiani. So yeye gari yake ilikuwepo muda. Akaniambia okay, nikamwambia the plan kwamba usiposti, subiri na mimi gari yangu ifike, tuweke wote video pamoja, tu hivyo yani, tuachie siku ya birthday yangu. Akasema sawa. Yeye gari yake ilifika muda kabla hata ya kwangu.
Okay, comment mtandaoni zimekuwa kwamba huyu Chris mbona ubifuefu yeye na ZAIYLISSA umezidi sana au kuna kitu behind. Katika mahusiano yako haijawahi kukuletea shida, labda shemeji anasema huyu Chris huyu?
Hapana, Chris mwanangu sana, rafiki yangu sana. Kwa hiyo hata mwanaume wangu anamfahamu vizuri tu. Yes.
Na zile story, sorry nitakumbushia kidogo zile story kwamba ukiwa na shida maybe kwenye mahusiano yake unaenda kwake kulala, kupumzika, zina ukweli wote?
Mi anytime naweza nikaenda kwa Chris nikalala, yeye muda wote anaweza akaja kwangu akalala, anajua anapajua nyumbani kwangu, napajua nyumbani kwake, anaijua familia yangu, najua familia yake. Yaani kama ndugu tumeshavuka kwenye urafiki.
Okay, hapo hapo. Juzi Snapchat niliona ulipost ilikuwa video na Judith. Ukawa unasema kipindi hicho hauna hela, una maisha magumu. Sasa hivi unaishi wapi na unalipa shilingi ngapi? Kwa sababu ile sehemu ulioposti kwangu mimi nilikuwa naona ni nzuri na ukaita kwamba ulikuwa broke. Sasa hivi tunajua jina limekuwa. Bei gani unalipa hamna kwenye nyumba unaishi sasa hivi?
Siwezi kusema nalipa shilingi ngapi. Yes.
Ila makadirio tu hata kidogo. Au maeneo gani basi?
Hapana. Mbezi.
Uliopo sasa hivi ni kuolewa bwana. Pengine tayari ashapatikana ambaye ana uhakika au ni plani tu kwamba mpango wako ni kuolewa lakini hajapatikana bado wako.
Mipango ipo, ndoa zinatokeaga tu kama chafya.
Lakini ameshapatikana.
Sasa katokea tu mtu hata kesho kwambia tu nataka nikuoe.
Lakini ameshapatikana.
Nipo kwenye mahusiano.
Ambao unayaona kabisa pengine ndoa inanukia.
Naiona. Tegemeeni lolote.
Mtoto wa mtu kakamatika.
Yani kashikika vibaya mno.
Wengi walitegemea baada ya kumove on kwenye maisha uliyokuwa nayo awali, labda ungechukua time kidogo ukaona kwamba hutaki tena kukurupuka kuingia kwenye mahusiano au ndoa kama hivyo, lakini imekuwa ghafla pia, miezi kadhaa tu tena unatangazia ndoa.
Sijatangaza ndoa ila nipo kwenye mahusiano. Na sijakurupuka kwa sababu nimeona ni mtu sahihi. Yaani nimejiridhisha. Unaweza ukachukua siku moja tu kumjua mtu, hata siku mbili, siku tatu. Makucha ya mtu hayajifichi. Yaani mtu tabia yake unamjua tu mapema.
Na ni mtu ambaye alikuja wakati tu umeachana, ndoa yako imevunjika, au ni mtu ambaye ulikuwa mnafahamiana kitambo
Siwezi kuzungumzia.
Ni Mtanzania?
Mtanzania.
ambaye anaishi Tanzania?
Siwezi kuongea.
Maana stories zilikuwa ni nyingi bwana. Dada yetu Maimartha wa Jesse anasema kipini kile bwana kime katumwa na Saidi bwana kwamba katoboe.
Masa na wazimu.
Maimartha akatuambia nyie sasa Zailisa mnamuona vipi? Yeye katumwa na mzee.
Maimartha achana naye bwana.
Hakuna ukweli wa kipini.
Maimartha bwana anaongeaga tu mwenyewe.
Yeah. Lakini kwa nini umekitoa?
Kimetoka.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Kipini hakipo bwana eh?
Kimetoka tu, bahati mbaya.
Kipindi hakipo tukione.
Sasa ungerudi kwa Sonara ukakirudisha.
Kinauma, maumivu yani kuweka kila siku.
Au shemeji hata?
Hapana.
Kuna maumivu. Ulifikiria nini wakati umeamua kutoboa na kukiweka?
Urembo tu.
Ni urembo. Hauna uhusiano wote kweli na mahusiano yako kwamba
Hapana, ni urembo tu.
Zai, tuzungumze hapa. Nilikuwa nasikiliza interview yako ndani ya radio. Ulisema mwanaume wako haishi Tanzania ila ni Mtanzania. Wengi wakawa wamerelate na Saidi ambaye wanasema tattoo yake ndio hiyo ambayo umeichora kwenye mkono. Is it true kwenye hilo?
Tattoo mimi sijamchora mwanaume, nimemchora babangu.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Ila wanachokisema Saidi ambaye wanamzungumzia ndio huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano, ndio huyu ambaye umesema tayari pengine unaiona ndoa mbele yake.
No comment.
Okay.
Unahisi mwanaume uliye naye kwenye mahusiano ana kitu gani extra ambacho kimekushawishi mpaka unajihisi kuanza kutamani ndoa?
He is the best, yani ukiacha wote ambao nilikuwa nao, yeye ni bora zaidi
Mwanaume uliye naye kwa sasa hivi ni bora kuliko wanaume wote uliowahi kuwa nao.
kuliko wote.
Kipi kipo kwake the best unaona kabisa?
Hatari.
Mstaarabu sana
Okay. Kuliko hao wote ambao walikuwa kwenye mahusiano.
kuliko wote.
Sawa sawa. Tumalizie na hili Zai, alafu utauliza. Tumeangalia katika vitu vyako na maisha yako, ulikuwa sio mtu sana wa kumweka sana mtoto wako mitandaoni, but right now, na pia jana ulizungumzia hii kwenye interview, unamposti mwanao sana, even yeye he feel proud kukuona ukimposti na nini. Utaendelea kumposti mwanao na kumweka mitandaoni kwa maana ya kuwa yeye anatamani iwe hivyo ama awe star?
Hapana. Yes, hatamani kuwa star. Hata picha hapendi. Yaani hata picha sometimes kupiga inakuwa kipengele. Hapendi kabisa mambo ya picha. Lakini sometimes tu, na siwezi kuwa nafanya hivyo kila siku. Yaani labda kuwe na jambo maalum. Labda ni birthday yake au nimekaa tu tumepiga picha nzuri hivyo, na nitakuwa naweka na kuzitoa, hazitakaa moja kwa moja.
Yeah. Zai, wakati upo kwenye maisha ya ndoa bwana, vitu ambavyo uliwahi kuviishi ukavipitia ambavyo huwishi ukiingia kwenye maisha mengine ya ndoa vikutokee tena ni vitu gani?
Siwezi kuongelea tena mambo ya ndoa.
Ah, sasa
Si unaingia siku saa nyingi umesema unaiona kwa huyu mwanaume wako
Ndoa sasa hivyo ni vitu vya ndani vya watu wawili.
unajua ile unasema kabisa bwana, da, namuomba Mungu kama nikiingia kwenye ndoa jambo fulani lisinikute tena.
Nikakae tu idumu.
na una uhakika itadumu.
Inshallah.
Zai, ukaribu wa wewe na Lulu Diva bado upo?
Ukaribu wa vipi?
Kaji urafiki, mnafanya kazi pamoja?
Lodiva mimi kama dadangu namheshimu na yeye ananichukulia kama mdogo wake. Hatujawahi kuwa na ukaribu ambao nyinyi mnaufikiria.
Tuliona kuna video pamoja.
Tunakutana tu kwenye kazi. Kwa sababu kumuona mtu kwenye video pamoja haimaanishi kwamba ndo tupo close. Ile ilikuwa ni kazi pia.
Okay.
Yes, sisi tunaheshimiana, tunajuana, tunakutana kwenye mambo ya kazi.
Okay.
Basi hatuna ule ushikaji ambao mnauta.
Kuna rumors niliwahi kuzisikia about you two people. Kuna beef ambao lipo kati yenu kwa sababu ya mwanaume. I don't know ni mwanaume gani, lakini I heard it. Ni kweli kuna hilo?
Sio kweli, hatuna bifu, hatujawahi kugombana, hatujawahi kupishana kauli sehemu yoyote.
Okay, and you're okay with her.
We good.
But what happened? She didn't even come kwenye birthday yako.
I don't know, labda ilikuwa na mambo mengine, ratiba ni nyingi, watu wanasafiri, watu wana hivyo.
Yeah. Sawa, ZAIYLISSA, wewe ume move on, lakini unavyoondoka kwenye mahusiano na mtu mkaachana vizuri na ukaona pengine kuna vitu bado vinaendelea kama vijembe. Tuliona kuna video nadhani ilikuwa Mlimani City, nadhani kama sio siku ya Mbosso, kama nakumbuka vizuri, kuna video yako ambayo ilitembea kwenye Instagram sana, lakini kesho asubuhi aliyekuwa mume wako wa kipindi kile akapost Instagram kwamba hebu niambieni jamani, nasikia kachunda. Kidogo ukiona vitu vile kuna namna yaani huwa unaichukuliaje ukiona mtu ambaye umeshaachana naye na ume move on, kuna namna anakupelekea vijembe fulani japo haendi direct?
Bado anakufuatilia. Bado anakufuatilia.
Kawaida, kila mtu ana namna yake ya kuheal. Yes, labda mtu akifanya hivyo ndo anapona. You never know, kwa hiyo unaacha tu.
Yeah. Wewe ulichukuliaje ile wanasema kama ZAIYLISSA anaonekana kama kapauka baada ya kutoka kwenye ndoa?
Kawaida, mimi mwenyewe ndo najua maisha yangu. Yes.
Unajiona uko vizuri
Yeah, alhamdulillah, kila kitu kipo sawa.
na inawezekana upo vizuri zaidi ya.
Alhamdulillah.
Unajiona ukizaa watoto wangapi kwenye hiyo ndoa yako mpya ambao una inshallah umesema
Inshallah Mwenyezi Mungu atakaotujalia.
plani yako ni watoto wangapi? Unajua unaweza kukaa mwezi labda watoto 5, 10.
Sasa hiyo plan yangu si ya mimi na mwanaume wangu.
Yeah.
Yeah.
Akiwa tayari uhame Tanzania ukaishi naye kwenye shughuli zake huko aliko, uko tayari?
Hiyo mipango yetu binafsi. Flights zipo.
Yeah.
Unaenda unarudi, unaenda unarudi, kawaida.
Lakini kuhamia kabisa unaona kabisa linawezekana.
Why not? Unaweza maisha popote.
Yeah.
Sawa, si tuseme asante sana.
Aya, asante.
Yeah, tena Zai anaona.